Wasikilizaji wetu, tunawakaribisha sana katika somo la leo. Tutakuwa tunaangalia kile kitabu Mapambazuko ya Machweo, na tutazama katika kuchambua ile hadithi Mzimu wa Kipwerere. Mzimu wa Kipwerere ni hadithi ambayo ni ajabu sana na ni tamu. Inaonyesha jinsi wanajamii wanaweza kuwa wajanja ili kutekeleza mambo ambayo sio halali. Na kwa hivyo tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kuielewa ile hadithi kwa kina. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde 3, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Basi turudi katika kuangalia ile hadithi Mzimu wa Kipwerere. Kwanza nataka tujue maana ya mzimu ni nini. Mzimu inamaanisha roho zilizoishi katika mwili kabla ya kuaga dunia. Kwa hivyo ni roho zile ambazo zilikuwa zinaishi halafu zikafariki ama zikaondoka katika mwili. Mzimu kwa lugha ya kimombo ni spirit. Tuendelee kusikiza kidogo maelezo ya mzimu. Katika baadhi ya dini na mila inaaminika kuwa mizimu inaweza kuwa na faida kwa watu waliopo duniani na ina uwezo wa kuwasiliana nao kutumia njia mbalimbali kufuatia ama kufuatana na mazingira au tamaduni. Kwa hivyo mzimu ni zile roho ambazo ziliondoka katika mwili. Roho ambazo ziliondoka katika mwili. Na ile hadithi ya Mzimu wa Kipwerere ni hadithi ambayo inasimulia mambo mengi. Kwanza kabisa tunapata kwamba kuna mzimu. Kuna mzimu pale unaogopwa katika ile hadithi. Na inasemekana kwamba ule mzimu ulikuwa unaogopwa sana, unaogopwa usiku, unaogopwa mchana, unaogopwa hata wakati ambapo kuna mwezi. Kwa sababu ulikuwa na mambo ya kutisha. Mwandishi anaendelea kutueleza ni kwa nini ule mzimu ulikuwa unaogopwa sana katika ukurasa wa 41. Mzimu wenyewe ulikuwa wa kichaka kidogo cha miti miseto, ikiwemo mibungo, mipera, mipendapendapo, mipo na miti lukuki ya makamo. Kwa hivyo pale kulikuwa na miti mingi, na tunaambiwa kwamba ile miti ilikuwa mirefu sana. Alafu anaendelea pale chini kutueleza ni vipi ule mzimu ulitokea ama ulianza vipi. Katika ukurasa wa 41, mzimu wa Kipwerere ulitisha kwa mengi kwa jina lake, yaani kile kitendo cha kichaka kile kuitwa mzimu tu kilikuwa homa ya jiji na shetani tosha kubwa la hilo kichaka kile kilikuwa katikati ya kichangaa kikubwa chenye uwazi wa kiasi cha ekari moja. Kwa hivyo ni kama eneo ambalo lilikuwa katikati, na utapata kwamba tunaelezwa kusini, mashariki, magharibi na kaskazini ya kichaka hiki yalizunguka majumba na wanakijiji wa pale. Alafu tunaelezwa mzimu huu uliitwa kwa jina la Kipwerere, yaani jina la mtu. Lilikuwa linaitwa jina la mtu, Mzimu wa Kipwerere. Yaani tunaendelea kuelezwa kwa jina la Kipwerere, yule jamaa yake Musa, alikuwa ni jamaa yake Musa aliyepata Shetani aliyefichua damu siku zile za ujahilia. Na kwa hivyo huyu jamaa ndiye alifanya nini? Aliyepata bwana jamaa ya Bwana Musa aliyepata shetani aliyefichua. Huyu ndiye aliyefichua damu siku zile za. Alafu tunaambiwa baada ya Kipwerere kufariki, yule jamaa kufariki, yule jamaa wa kina Musa kufariki, tunaambiwa kwamba alizikwa pale. Na baada ya kuzikwa pale tunaelezwa kwamba kichaka cha miti kikaota, na hapo kichaka hicho kikawa mzimu, kwani kilitokana na kaburi la mwanamama huyo aliyeitwa Kipwerere. Kwa hivyo baada ya kuzikwa pale unapata kichaka kimemea, na sasa lile eneo linaogofya sana, na sasa ukaitwa mzimu wa Kipwerere kwa sababu kichaka kilimea haraka. Sasa ni kwa nini watu walikuwa wanaangalia kile kichaka? Tunaambiwa kwamba sasa angalia basi, kumbe kichaka kilichoundwa mzimu kiliota kutokana na kuzikwa mtu aliyekuwa akitisha kwa nguvu za miujiza nyakati hizo, na hii inaongezea kila sababu ya mzimu huu kuwa kitisho cha aina yake. Kwa hivyo tumejua ni wapi ama ule mzimu ulianzia wapi, kwamba Kipwerere alizikwa pale. Kipwerere alikuwa ni jamaa wa kina Musa ambaye alikuwa anasemekana kuwa na nguvu za kutisha na miujiza. Alafu kutoka pale tunaambiwa kutokana ama kutoka yaliyokuwepo majumba hadi kufikia pale kichakani, kwa pande zote nne ni umbali wa nusu maili hivi. Eneo hili lote kwa marefu na mapana yake ilikuwa ni tambarare ya uwazi wa upeo wa macho ya mtu. Sehemu hii iliachwa wazi na kubaki bila kutumiwa kwa shughuli yoyote ya kilimo kwa ajili ya kutumika kama sehemu ya makaburi. Kwa hivyo hii sehemu inaogopwa sana. Kwanza ina kichaka, pili ilizikwa mtu ambaye alikuwa ana nguvu za miujiza, tatu unaona hakuna shughuli nyingine zinafanywa hapo karibu. Ni eneo ambalo limeachwa kwa sababu ya makaburi. Ikawa kwamba watu wanaogopa ile sehemu sana. Alafu unaambiwa kwamba ili kufika mzimuni ama kufika pale katika mzimu wa Kipwerere ulipo, ililazimu mtu apitie kwenye makaburi pande zote nne, na hapo sasa uvuke kwenda utakapo au ufike nyumbani ambako guo la hofu hatimaye litakuvuka. Kwa hivyo eneo hili liliogopwa sana. Linaogopwa kwa sababu hizo nimekutajia hapo awali. Pia tunaambiwa katika ule ukurasa wa 42, wanaendelea kutueleza ni kwa nini lile eneo lilikuwa linaogopwa sana, ule mzimu wa Kipwerere. Mbali na vitisho vya aina hii, mzimu wa Kipwerere ulikuwa na miiko yake. Kwa hivyo ili eneo pia lina miiko. Miiko ni mambo yale ambayo yanaaminika na jamii fulani kwamba haufai kufanya, na kutoka kizazi kimoja hadi kingine, ule ujumbe huo unapitishwa kwamba watu wasifanye hilo jambo kwa sababu litawasababishia hali mbaya. Hata kwenu najua kuna miiko ambayo inasemekana katika eneo lako. Kama eneo letu unaambiwa kwamba hufai kufagia jioni. Kwamba ukifagia jioni ya nyumba utakuwa maskini. Sijui kwenu kuna mwiko gani? Tuandikie hapo kwa comment kama kuna mwiko katika eneo la kwenu. Alafu tunaendelea kuelezwa kwa nini ile eneo ilikuwa linaogopwa. Mbali na vitisho vya aina hii, mzimu wa Kipwerere ulikuwa na miiko yake. Miongoni mwa miiko hiyo ilipasa mtu yeyote asipite kichakani pale majira ya saa 6 mchana mkuu. Kwa hivyo lile eneo ama mzimu una sheria zake ama miiko kwamba usipite pale baada ya saa 6, na hamna mtu aliyeruhusiwa kupita pale hadi siku ambayo itafuata saa 6 mchana mkuu, na baada ya kuchwa jua hadi lichomozapo tena siku ya pili. Yaani kwa ufupi, haikujuzu kupita eneo hili majira ya usiku. Isitoshe, hapakuwa na ruhusa kwa mtu yeyote kuingia mle kichakani ikiwa si mmoja kati ya wazee wa mji tu au viumbe vyao hao waitwao wahenga wenye utukufu uliotukuka. Kwa hivyo hapa kuna sheria kwamba hufai kupita pale mchana. Pili, unafaa kupita kule, haufai kupita kule, hufai kupita pale kutoka saa 6 mpaka siku ya pili. Alafu la pili ni kwamba hufai kuingia pale kichakani, haufai kamwe kuingia pale ila tu wazee, wale wazee wa mji. Alafu pia kuna viumbe wengine walikuwa wanaitwa wahenga, walikuwa wanaruhusiwa kuingia pale. Kwa hivyo tunaendelea kutoa sababu ni kwa nini ule mzimu ulikuwa unaogopwa sana. Tunaambiwa kwamba katika ukurasa wa 42, mzimu huu mbali na sababu zile za kutisha kwake zinazofahamika zaidi, ulikuwa na viteweji na mauzauza kadha wa kadha, hasa mara tu lingiapo giza usiku. Wakati wa usiku, iwapo utatoka nje na kuiangalia mle mzimuni, angalabu utaona mwanga. Hivyo ule mzimu ulikuwa unaogofya. Usiku ukitoka unaweza ukaona nini? Mwanga mle ndani mzimuni. Na alafu unaambiwa wakati ambapo walikuwa wadogo waliuliza ni nini kile kinawaka kule, ule mwanga ni wa nini kule kichakani. Alafu walijibiwa, wazee wao waliwajibu. Nakumbuka huyu ni msimulizi alikuwa anauliza. Anaambiwa ukiona, kurasa wa 42, ukiona taa ile ujue tu ni shetani wa mzimu anawapa chakula watoto wake. Kwa hivyo unaona kuna mambo mengi sana yalikuwa anafanya lile eneo kuogopwa sana. Alafu pia anatuambia katika ule ukurasa wa 42, tukiwa wandogo enzi zile, siku nyingine ilisandifu katika chekechea yetu, tukapita karibu na ule mzimu, hasa wakati wa magharibi mapevu. Kwa ujasiri wa watoto, siku nyingine tukipita karibu na kile kichaka usiku wa mapema. Mara nyingi tukifanya hivyo, tunapokaribia ule msitu tulisikia sauti ya watu ama mwanamke na mwanaume wakizungumza. Tena walizungumza kwa sauti ya chini isiyobuguka maneno. Nasi utoto wetu hapo tukiwaeleza na kuuliza wazee ili kupaza ufafanuzi zaidi, ili kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwao kubwa walilotuambia. Kwa hivyo wanajibiwa tena wakiuliza kwa nini kule tunasikia sauti ya wanawake, ya mwanamke na mwanaume, na wanaongea kwa sauti ya chini. Utapata kwamba alikuwa anaambiwa Kwamba shetani wa mzimu ana mke, na mara nyingi ukiwasikia wanaongea basi ujue watoto wao wamelala. Hivyo hutumia fursa hiyo kuzungumzia mipango yao ya maisha ya kesho ama ya kila siku. Utapata kwamba kuna sababu nyingi zinapatianwa na wale wazee wakiulizwa jambo. Na tunaendelea kuelezwa kwa nini ule mzimu ulikuwa unaogopwa. Lakini kwa vile haikupaswa kuuliza maswali mengi juu ya hili, ililazimu nikubali matukio. Cha ajabu zaidi, baadhi ya siku ukipita karibu na ule mzimu utasikia harufu kali ya sigara na tumbaku kali. Kwa hivyo ukipita pale karibu, msimulizi anatuambia kwamba utasikia harufu kali ya sigara na tumbaku. Wakiuliza vile, anasema kwamba harufu kali ya sigara, tumbako au aina fulani ya kileo kinachofanana na tumbaku. Unapouliza, wanauliza tena kwa nini tuna hiyo harufu tunainusa, wanaambiwa wanajibu kuwa mashetani wengine. Mashetani wengine walikuwa wanafanya nini? Wanavuta sigara. Kwa hivyo kwa sababu hizo nimetaja hapo, ule msimu unaogopwa sana. Kwanza kuna kichaka kikubwa. Pili, kuzikwa kwa mtu wa kutisha mwenye nguvu na alikuwa na miujiza. Tatu, kuzungukwa na makaburi. Nne, kuna miiko, haufai kupita pale baada ya saa 6. Alafu na hufai kupita pale usiku na hufai kuingia ndani. Tano, hufai kuingia ndani, ila tu wazee ndio walikuwa wanaweza kuingia mle ndani. Alafu tunaambiwa kwamba kulikuwa na taa inawaka, wakiulizwa wanaambiwa kuna watoto wanapewa chakula na shetani. Alafu aliposikia mwanaume na mwanamke wanaongea, wanaambiwa ni kwamba shetani wa mzimu ana mke. Na wakati ule walikuwa wanaongea, walikuwa wanazungumzia mambo ya maisha yao. Mwandishi anaendelea kutueleza kwamba kuna mzee ambaye alikuwa ama kulikuwa na uongozi wa ule mzimu, na tunaambiwa kwamba Salihina alikuwa mzee wa kijiji na mdhamana mkuu wa mzimu. Ndiye jamaa ambaye ni mdhamana ama ndiye kusimamia ule mzimu. Na utapata kwamba huyu mzee shughuli zote ndiye alikuwa anafanya. Kwa mfano katika ukurasa wa 43 tunaambiwa pale kijijini kukiwa na mtoto au watoto wanaohitaji kufanyiwa tohara, basi huletwa hapo mzimuni nje na Salihina huwaombea na kutoa baraka yake. Mizimu ikikubali shughuli ifanyike, basi hapo opungwa au hata sherehe ya mzimu ikikubali shughuli ifanyike, basi hapo shughuli hufanyika na hakuna madhara yoyote yatakayotokea. Kukiwa na harusi, pungwa au hata sherehe ya kijiji, basi lazima apatikane Salihina azungumze na mizimu kwanza ndio mambo yafane. Kwa hivyo unampata yule Salihina. Ni mtu ambaye ni kiongozi, ni kiongozi wa Ni kiongozi wa ule mzimu. Tunaambiwa kwamba kuhusiana na Salihina, kwa tambo Salihina alikuwa mtu wa makamo ya kati. Hakuwa mzee wala hakuwa kijana. Alikuwa mkubwa wa mwili, mwenye nguvu na mkali mithili ya simba. Katika kuendelea, yule mwandishi anatuambia katika kijiji hiki, ukurasa wa 43, katika kijiji hiki kuvuta kileo chochote aina ya tumbako kulikuwa marufuku na kungeweza kumgharimu hata maisha ya mtu. Kungeweza kugharimu hata maisha ya mtu. Vile vile kubwia unga hata kunywa pombe kulikuwa makosa ya jinai. Ingawa pamoja na juhudi zote hizi za kuzuia ndawa kama hizi, mji wa watawa uliongoza kwa uingizaji na usambazaji na hata utumiaji wa vileo na ndawa za kulevya. Basi utajiuliza ni kwa nini, licha ya kwamba huyu mzee na uongozi wake pamoja na mazingira ya pale kijijini kutoruhusu kwamba hamna kileo kilikuwa kimeruhusiwa, hamna vileo vyovyote, wala sigara, wala dawa za kulevya, wala kubwia unga hazikuwa zimeruhusiwa pale, lakini utapata kwamba ule mji ulikuwa unaongoza katika hayo mambo. Basi ilikuwa inapatikana wapi? Licha ya kwamba wameambiwa au watoto ama vijana wameambiwa wasifanye mambo ya utumiaji wa dawa za kulevya, zinaendelea kusambazwa pale. Basi swali ambalo tunajiuliza mimi na wewe ni vipi kwamba zile dawa za kulevya zinaonekana pale katika kile kijiji? Tutaweza kupata ni kwa nini katika ukurasa wa 45, kwa sababu yule ambaye ni msimulizi anatuambia kwamba aliweza kupata hamu kubwa ya kuweza kujua ni kwa nini haya mambo yote alikuwa anaambiwa, alafu alikuwa anataka kufanya utafiti, na kwa hivyo siku moja aliamua kwenda kule mzimuni. Siku ya kwanza akafika kule, akaja mwanamke akaingia kule kwa kutumia wimbo. Tunaambiwa katika ukurasa wa 45. Baada ya tunaambiwa katika ukurasa wa 44 pale chini, wimbo huu ulirudiwa rudiwa mara tatu, na ulipomalizika tu nilisikia sauti ya mwanamke upande wa pili wa ule mzimu ikiimba kujibu wito wa wimbo. Wimbo uko pale. Alafu baada ya kupokea wimbo huu kwa kibwagizo kile kile, ile sauti mwanana ya mwanamke iliendelea kuimba. Wimbo huu ulipomalizika, mwanamke yule aliingia mle mzimuni. Kwa hivyo yule mhusika siku ya kwanza ameenda pale, amepata ufunguo wa ule mzimu, kwamba mtu anakuja anaimba wimbo uko pale ule unaimbwa. Lakini sasa hiyo siku ya kwanza hakuweza kuingia mle ndani. Aliamua siku ya pili aende kule aone ni nini ambacho huwa kinatendeka. Kwa hivyo tunaambiwa katika ukurasa wa 45, siku iliyofuata majira ya magharibi pevu, nilifika tena pale mzimuni kama ilivyo ada yangu. Nilivaa nguo jeupe lililo nifunika gumbigumbi kama maiti. Nikaangalia huko na huku, huko na huko, huku na huko. Sikuona mtu. Hapo nikasongea karibu zaidi na ule mzimu. Nilipofika nikauimba ule wimbo wote. Nilipomaliza tu nikajitoma kichakani mle bila hofu wala kimeme. Mara nilipojikuta nimo ndani kiza totoro, nikatoa tochi yangu nikaanza kumulika huku na huko.
Nilichokiona humo sikuamini macho yangu. Basi tunajibiwa lile swali, ni kwa nini katika kile kijiji ama katika lile eneo ama mji wa Watawa kulikuwa na usambazaji mwingi wa usambazaji na matumizi ya dawa za kulevya. Tunaambiwa kwamba sikuamini macho yangu, kurasa wa 45. Mle ndani ya mzimu mlikuwa na makanda na makasha ya tumbako, unga wa kilevi na bangi kwenye marobota. Kulikuwa na mapipa yaliyojaa chang'aa na tembo ya mnazi. Humu pia mlikuwa na kitanda cha besera kilichotandikwa vizuri. Juu ya kitanda hicho pali tupiwa tupiwa asumini na maua ya mlangilangi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ule mzimu haukuwa hasa ni mzimu walikuwa wanafanya kazi ya usambazaji wa dawa za kulevya pale. Tuende katika ukurasa wa 46 ili tuweze kuona kwamba hawa wazee ama huyu mzee Salihina ndiye alikuwa anaongoza katika ile shughuli ya kusambaza zile dawa za kulevya. Tunaambiwa kwamba katika ukurasa wa 46, bila ya kupoteza muda, yule mwanaume alianza kwa kusema kwa sauti ambayo nilitambua kuwa ya Salihina. Kumbuka huyu muhusika siku ya pili ameingia na amejificha chini ya kile kitanda, na kwa hivyo anawasikiza. Hapo masikio yangu yalivuka kichwa na kumwogopa bwana yule aliyetisha sana. Yakawa kama masikio ya sungura anayeiba mazao shambani. Alafu anatuambia vile ambavyo alikuwa anazungumza. Karibu tunywe kwanza bisho, kuna maziko saa 8, mnazi na vileo vya kupulizana moshi hapa. Najua uvuti lakini kunywa ujaribu. Salihina alimkaribisha mwanamke yule aliyekuwa amekaa kando na kitanda na kuniziba kwa mgongo wake kule mvunguni nilikojibanza. Alafu nimesha kumbuka, alindakiza Salihina. Nini bisho? Aliuliza. Vipi kuhusu usambazaji wa mizigo? Kwa hivyo unaona hawa ndio wanafanya nini? Ndio wanasambaza ile mizigo, kwa sababu yule msimulizi ametuambia kwamba alipata marobota, kisha akapata mapipa yaliyojaa chang'aa, pia akapata tembo ya mnazi, akapata pia kile kitanda. Sasa tunaambiwa wanapozungumza Bisho na Salihina, vipi kuhusu usambazaji wa mizigo? Tunahitaji akina mama zaidi. Hiyo ndivyo anamwambia, maana mzigo ndio kama unavyoona umejaa humu na hauzwi kwa wingi. Umelifikiriaje hili? Salihina alihoji. Wanawake wapo, hivyo ndivyo Bisho anamjibu. Ukitaka waletwe basi niambie tu na kwa njia tutakayo. Ukitaka niwalete basi niambie tu na kwa njia tunayoitumia. Sasa mzigo utakuwa rahisi kuzika na kusambazika, Bisho alijibu. Njia gani mnayoitumia? Salihina aliuliza. Tunachukua vyombo, tunasema tunaenda kuchota maji ama kumchotea maji shetani wa mzimuni. Hapo hakuna anayetutilia mashaka. Hapo polisi hawatushughulikii.
Wakati huo kila ndoo tumeijaza mzigo badala ya maji. Naamini kuwa njia hiyo hakuna wasiwasi kabisa. Muhimu tuwapate akina mama zaidi tu, na naamini wapo na wako tayari kwa ajira kama hizi. Si unajua nje kugumu huko, ajira kipusa. Bisho alimjibu kwa ufasaha. Kwa hivyo hawa wawili unaona ndio wanatumika ama ndio wanatumia ile mbinu. Yule Salihina ni msaliti kwa sababu ndiye ambaye anahusika, ndiye mhusika mkuu katika usambazaji na uuzaji wa dawa za kulevya. Na kwa hivyo wakati ambapo waliendelea kukaa pale, yule mhusika ama msimulizi aliona wanaweza wakamjua. Na kwa hivyo aliamua kuwastua. Akawasha kile kibatari na wale Salihina na Bisho wakastuka, kisha wakajawa na uoga. Tunaambiwa kwamba yule ambaye ni Bisho alianguka na kuzimia. Alafu yule Salihina akawa anampembeleza msimulizi akimwambia asifanye nini, asimdhuru. Kwa hivyo utapata kwamba hadithi hii inaonyesha jinsi ambavyo watu fulani wanaweza wakatumia ujanja katika jamii ili kujipatia mali ama kupata mali kwa njia ambayo sio halali. Katika video ambayo itafuata tutakuwa tunaangalia maudhui katika hadithi hii, tutakuwa tunaangalia wahusika na sifa zao, na pia tutaangalia mbinu zilizotumika katika hadithi hii. Tumefika mwisho wa somo hili. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama, hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.